Damka na magazeti na Mkatavi TV.
It's Friday, Ijumaa njema hii hapa tarehe 24 mwezi wa 4 mwaka 2020. Karibu mpenzi mtazamaji wa Mkatavi TV, ni kusogezee vichwa vya habari vya magazeti yetu pendwa ambayo yamejitokeza nchini kwetu Tanzania. Mpenzi mtazamaji, kama ada, kama kawaida, asubuhi na mapema na kuwa na kudavulia na kunyambulia magazeti haya hapa ambayo yamejitokeza katika nchi yetu ya Tanzania. Mpenzi mtazamaji, usisahau corona bado ipo mpenzi Tanzania, na bado inasumbua vichwa vya watu wengi duniani. Usiache kunawa vema kabisa na sabuni vizuri na jichape barakoa yako unapokuwa unakwenda katika pilika pilika zako za hapa na pale, basi unakuwa tayari umeshajilinda wewe mwenyewe na umemlinda mwenzako wa pembeni. Mpenzi mtazamaji, basi mimi moja kwa moja nianze kukuletea magazeti haya hapa. Tunaanza na kimichezo michezo, tunaanza na sports. Mwana sport huyu hapa. Anatuambia kwamba Emil anakuambia naanza na yule aliyewafunga. Pia anakuambia hapa Corona kipa wa Yanga atoka karantini. Pia anakuambia kumbe Kaseja ana mengi. Anakuambia Chirwa kuzuia usajili upya huko Yanga. Pogba kuzua vita kubwa Ulaya. Pia anakuambia Kagere awapa ujumbe mzito mastaa Simba huko. Hii sheria ya offside ya watesa waamuzi Bongo. Ukurasa wa nyuma wanakuambia zege halilali. Pia anakuambia ligi kuu England inarudi mwanangu, kama kawaida unavyoona hapo vijana wako machachari kabisa. Katika gazeti la Habari Leo hili wanakuambia serikali yatangaza bei elekezi ya sukari Dar es Salaam ni 2600. Tiba asili ya korona yazua gumzo nchini, wengi waikubali, ulinzi waimarishwa huko Amana. Dr. Lwakatare azikwa kanisani kwake. BAKWATA yapiga marufuku kufuturisha kutokana na mambo ya korona hayapo. Wanakuambia watu milioni 28 kuwa na vitambulisho vya taifa. Katika ukurasa wa nyuma wanatuambia Chelsea wakaribia kumnasa Coutinho. Pia nakwambia kocha Namungo atoa tahadhari ya korona. Emel ataka waamuzi sita, Adolf amuunga mkono Dr. Mwakyembe. Katika gazeti la Nipashe hili hapa wanatuambia Dr. Reginald Mengi alipenda kuendeleza sekta ya habari. Anakwambia tishio corona, DC aanika kilichojiri hospitali ya Amana, ni hofu ya wagonjwa kutoroka, polisi wachunguza, waziri aonya watoa huduma kukimbia wagonjwa. Katika hapa chini wanakwambia jela maisha kwa kubaka binamu yake wa miaka 8. Aisee, serikali yataja bei ya sukari elekezi Yanga sasa kimya kimya. Katika ukurasa wa nyuma gazeti la michezo katika upande wa michezo Nipashe nakwambia Neymar sio kiongozi. Pia nakwambia Klopp awaonya wapinzani EPL, Corona yamtibulia Mbappe usajili Real Madrid. Yanga sasa kimya kimya yataka kukwepa hujuma katika mchuano ya usajili, yatangaza mapambano. Na katika habari picha anaonekana unyama huyu hapa Mnyamwezi R9 akila mazoezi nyumbani kwake. Watu wapo ndani lakini wanafanya mazoezi kama kawaida. Mpenzi mtazamaji, katika gazeti la Mwananchi hili hapa wanakuambia uteuzi wa mwisho uchaguzi mkuu mwaka 90, wajumbe tume ya uchaguzi wateuliwa. Hapa nakwambia BAKWATA yaweka utaratibu mfungo wa Ramadhani, yasema itakuwa haramu wenye maadili ya za virusi vya korona kwenda msikitini. Anakwambia yazuia ufuturishaji wa pamoja, ikishauri wenye uwezo kugawa vyakula visivyopikwa. Safari ya mwisho ya mchungaji Lwakatare, ukurasa wa 6 unaweza kuikuta hiyo habari. Wanakuambia serikali yatangaza ukomo bei ya sukari. Katika ukurasa wa nyuma hapa anakuambia FIFA yaitaka Yanga kumlipa Obie Chirwa mamilioni. Wanakuambia Winga Alliance mikononi mwa ML. Twende katika gazeti hili hapa, mpenzi mtazamaji wa Mkatavi TV, gazeti la Mtanzania wenyewe wanatuambia wizara ya mambo ya ndani ya mwaga ajira, polisi watu 2725, uhamiaji ni 495, magereza 685, zimamoto 501. Bajeti yake yashuka kutoka shilingi bilioni 921 hadi 219.
Anakwambia shilingi bilioni 899 mwaka 2020 2021. Umi wahudumu afya msiwakimbie wagonjwa wa korona. Serikali yaeleza kilichotokea. Amana yatoa wananchi hofu. Serikali yatoa bei elekezi ya sukari. Sawa, huyu hapa mzee anaonekana akishona barakoa zake hapo taratibu. Katika Mtanzania ukurasa wa nyuma, kumradhi mpenzi mtazamaji, gazeti la Mtanzania ukurasa wake wa nyuma hapa anakuambia Karen, nikipata sugar daddy nitamficha. Anakuambia Mwakinyo apewa ushauri kupandisha kiwango. Hapa anakuambia kapeti ya Azam Complex sasa lasubiri burudani. Hili hapo kama unavyoliona mpenzi mtazamaji, nasubiri corona tu ishe, mambo yaanze kuwa mambo. Katika gazeti la Majira hili anakuambia mshtakiwa kesi ya Lissu awekwa karantini huko Zanzibar, rufaa ya Mbowe vigogo Chadema kusikilizwa Mei. Anakuambia waganga tiba asilia wamuunga mkono Magufuli kufukiza dawa. Anakuambia Rais Buhari aagiza wafungwa waachiwe kukinga hii hapa COVID-19. Serikali yatangaza bei ya sukari, yatoa onyo. Anakuambia ni kwa mikoa yote nchini, wafanyabiashara watakaokaidi kufutiwa leseni yataja changamoto zilizosababisha uhaba wake. Pia anakuambia wagonjwa wa korona wazusha taharuki. Baraza la usalama laagiza swala la kupunguzwa urefu. Katika gazeti la Majira wanakuambia hapa ukurasa wake wa nyuma, mashindano ya dunia ya karate sasa hadi 2021. Pia nakwambia Azam wambakiza Chirwa. Wazee kama kawaida wanacheza bao na barakoa zao pembeni, maisha yanaendelea. Tanzania Daima wanakwambia rais wa Madagascar apata tiba ya corona. ACT Wazalendo ya watakia Waislamu mfungo mwema. Kupunguza mapro ni utata mtupu. Kauli za Magufuli mawaziri wake utata. Anakwambia za tofautiana na waziri mkuu, naibu waziri wa afya RC Dar es Salaam. Hapa nakwambia serikali yatoa bei elekezi ya sukari, wagonjwa wa corona watoroka po hospitali. DC Mjema afunguka taharuki mitaani. Hapa nakwambia maajabu ya mchungaji Rwakatare alivyozikwa. Hapa nakwambia rufaa kesi ya kina Mbowe, wagonjwa 700 wahudumiwa hospitali Morogoro. Ukurasa wa nyuma nakwambia kupunguza mapro utata mtupu. Idi Mosi ilipotoka honeymoon kwenda kumua mnyama. Basi tuende katika gazeti la Uhuru ile hapa nakwambia vaa barakoa kujikinga dhidi ya maambukizi ya COVID-19, ajinyonga baada ya kukiuka masharti ya sangoma wake. Ajira za mwagwa, mambo ya ndani, polisi magereza za zimamoto na uhamiaji kuajiri askari kama 4403 hivi. Kifusi cha mlima cha ua wananchi. Hapa nakwambia hapa kigogo wa polisi anaswa kwa rushwa ya shilingi 30,000. Mapambano dhidi ya corona, maimamu waagizwa kupunguza urefu wa sala. Ukurasa wa nyuma wanatuambia Yanga Sport Club hakuna kukatwa mishahara. Anakwambia Ndaria Gije awavaa makocha wa makipa, kocha Yanga arudi darasani. Mpenzi mtazamaji, basi haya ndio magazeti nilikuwa nimekuandalia mpenzi mtazamaji, siku hii hapa ya Friday, Ijumaa njema kabisa, tarehe 24 mwezi huu hapa wa 4 mwaka 2020. Asante sana kwa kuwa na mimi. Kama leo ndo naingia katika channel hii, neno zuri hapa limeandikwa subscribe. Kama kwako limekaa Kiswahili, utaona limeandikwa fuatilia. Walibonyeze tu hilo neno, unakuwa tayari umeshajiunga na hii channel, unakuwa unapokea magazeti haya hapa asubuhi na mapema vema kabisa hapa hapa. Asante sana, nikutakia siku njema na Ijumaa njema.